Karibu Tuzo Online.
Kwanza ni washukuru mashabiki wa Young Africans ambao wamekuja hapa uwanja wa Uhuru kutazama mazoezi yetu ya leo. Idadi hii ya mashabiki ambao wamekuja ni idadi ambayo ungeweza kuipata kwenye mechi za ligi kuu, ligi za ya kuu ya wanawake ni idadi ambayo umekuja kuiona hapa. Hii ni ishara kwamba mashabiki wa Young Africans, wanachama wetu, wapenzi wa timu yetu, wanaifuatilia hasa timu yao ya wanawake, na leo wamekuja kutoa support kubwa kwa Princess. Na nashukuru pia nyinyi ndugu zangu waandishi wa habari, mmekuja kwa wingi leo mazoezi, mmeweza kushuhudia mazoezi na kubwa, mmeenda kumuona huyu ndugu yake na Haaland. Si anafanana na Haaland, hamjamuona?
Anakuja kuja.
Ndugu yake na Haaland anaitwa Kaida, tumemtoa Marekani na tutakuwa naye, anaitwa Kaida. Tamka jina lake.
Kaida.
Tumemtoa Marekani huyu. Hana anachokijua nchi hii zaidi ya Yanga. Na hana simu.
Kiswahili anajua pia.
Ana akaunti yake ya Instagram, tunaendelea kujadiliana tu mtagi au tukaushe kwanza. Maana yake
Kaida tutaenda humu.
unashangaa umemtagi leo, kesho na kesho kutwa Kaida, oh, ni mazoezi ni uko wapi? Ah, niko Buza kwa Mpalange huko. Kafajuaje Buza? Ndio kwa tunafikiria fikiria kidogo kuto kumtage. Andani maswala yatakuja hapa.
Mbona tabu. Ilikuwaje rahisi kumpata mchezaji huyu kutoka taifa lingine? Tulishuhudia mataifa ya karibu Afrika, lakini hili ni bara lingine kabisa hali.
Imekuwa rahisi kwa sababu mshu wake huyo hapa mwenye kofia kofia huyo.
Ah, kumbe dadi yupo. Bambu.
Dadi. Ah, umetamka kisponsor. Baba yake huyo hapo, baba yake ana mawasiliano mazuri na rais wetu wa timu ya wanawake, mratibu Kibwana. Kibwana njoo, njoo Kibwana. Kibwana njoo, njoo, njoo Kibwana. Wewe Kibwana.
Unasikia?
Kasikia. Martha mwite Kibwana hapo. Ana mawasiliano mazuri na mratibu wetu wa Yanga Princess, kwa hiyo ilikuwa rahisi kuja naye. Ni mchezaji mwenye kiwango kikubwa sana ndugu zanguni. Kwenye hii ligi ya wanawake tuliwaambia msimu huu tumekwenda kuongeza quality kwenye squad yetu. Maana yake tumekwenda kuongeza wachezaji ambao wana viwango vikubwa hapa Afrika na nje ya bara la Afrika. Kwa hiyo kuona klabu inamiliki mchezaji mkubwa wa kiwango hiki kwenye ligi yetu ni jambo la kumpongeza kwanza mratibu wetu Kibwana Matokeo kwa connection ambayo yuko nayo, lakini pia tunafurahia namna ambavyo mashabiki na wanachama wamempokea mchezaji juu, wamepokea timu yetu, na ninaamini huu ndio mwaka wa burudani kwa Yanga Princess. Toka tumepanda ligi kuu ya wanawake hatujafanya vizuri, ila nawahakikishia nikiwa nina uhakika wa 100%, mimi najua football, nimeiangalia timu ilivyo. Huu ndio mwaka wetu wa sisi kufurahi. Tuna wachezaji wengi wazuri ambao tumeshawauza nje ya mipaka ya Tanzania, lakini kuna hawa wazuri zaidi ambao tumewaongeza na ninaamini wanakuja kuongeza chachu. Nimewaambia anazungumza kile kizungu cha Marekani.
Sawa.
Kwa slang zile ni muhimu.
Okay.
Ukianza ze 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 atakuwa haelewi.
Sawa.
Unapiga straight afu una karibu.
Ali anafanania na mchezaji gani wa Yanga ya wanaume kabla hajaenda kwa Kibwana?
Hapana, huyu hataki tumtengenezee brand.
Walikuja wakina Aziz, walikuja kina nani?
Tunataka tumtengenezee huyu brand yake peke yake. Yaani huyu anatakiwa asimame peke yake. Hatakiwi kufananishwa mtu yote wa timu kubwa kule ya wanaume. Huyu anatengenezwa brand yake peke yake. Na ukimwangalia huyu tutakuwa na mechi ya kirafiki hivi karibuni. Yeah. Maana tukizungumza kwa maneno msielewe. Tutaleta mechi ya kirafiki hivi karibuni mje mpate burudani muone level ya soka la wanawake ambayo imefika sasa hivi.
I'm very grateful to be here. I'm very lucky to have given the opportunity to have a trial and then be able to be a Yanga princess, and I'm enjoying Tanzania. Jua Kali, it's very hot, so the first couple trainings were very intense and I was struggling, but now I've been able to get more comfortable, but I'm having very, very much fun.
Jua kali sio tamthilia. Umeelewa? Haya, swali la pili.
How did you know about Young Africans? Oh, Young.
The history is, it's a very long and it's a very large history that I'm proud to be part of, and I would like to spread that history to not only the fans here in Africa but also in the U.S. And I'm very proud to be a Yanga princess.
What is your favorite position in the pitch?
My favorite position is playing the six, defensive center mid, or more of anywhere than the center mid, but more of a defensive player.
Haaland is a striker, and you are a young sister of Haaland.
Yes, but I'm flattered to be called Haaland, but I just look like him. I played a little different. Yes.
Do you enjoy to be here in Tanzania? Do you enjoy to be here in Tanzania?
Yes, I enjoy it very much. It's very nice. The people are all very nice, and I'm very lucky to be here.
Food. How about the food of Tanzania?
I love it. It's very nice. It's a little different than home, but it's very nice. The chicken is very good. The rice, the biryani is very good.
Ah, wewe hujakuja Tanzania.
Chapati.
Chapati is my favorite. Juice, it's very good.
Marage.
I haven't tried that.
Beans.
Beans? Yes, I like beans, yes.
Okay, from Yanga senior team, who is your favorite player?
I haven't watched enough Yanga yet, and I haven't done my research, but I want to learn more, and I want to keep growing. Right now, I'm just getting comfortable, but yes, I would like to keep learning. Mwananchi.
How do you manage to stay focused and maintain the pressure that you're playing right now from a different place that you're from?
I'm just here to keep learning. I just need to remember that I'm here and that soccer is fun, and that's why we play it, and I'm here to enjoy, and that all this is from God, and so this is what we need to make of it.
Any word to Young fans?
Have fun playing soccer. It's a very fun sport. Play football. Keep going, work hard, and you can do it.
The guy beside you, he is Young Africans media officer.
Thank you.
Yes.
Anything to tell him?
Ah, unanitambulisha hapa kati ananijua.
Yeah, he knows you. Anything to tell him?
Eh bana, go and take rest.
I'm very grateful for you.
Pumzika. Sasa mmesikia kizungu hichi?
Umesikia tumalize.
You know, yeah, so,
Ah, mwenyewe kama uliachwa hivi.
sio vizungu vyenu vya zee zee, hamna sasa hivi shavuka level za zee zee. Tupo za Young Africans.
Ila mbona tumeruka naye tu.
Kazi mnayo mwaka huu.
Mbona tumeruka naye tu.
Kazi mnayo. Wewe swali, huyu swali kaliunda dakika 20.
Ah, wewe.
Yaani kwa sababu unajisikia kwa Tanzania amekaa mwanzo.
Ah, wewe. Ali, dhamira ya Yanga ni nini hasa?
Sisi tumewaambia msimu huu tunataka tuhakikishe tunatawala sehemu zote. Tunatawala kwenye senior team, tunatawala kwenye timu yetu ya wanawake na timu za vijana ambako ligi itaanza hivi karibuni. Timu za wanawake tunakwenda kwa add quality kama hivi tunakuwa nazo hapa na tunahakikisha watu hawa wanakuwa na impact. Na sio impact kwa ajili ya Yanga, impact kwa ajili ya mpira mzima wa wanawake. Leo hii wakimwona mchezaji mkubwa kama huyu yupo Yanga Princess, maana yake timu nyingine huko Fountain Gate Princess wale wengine wa Iringa wanaitwaje wale? Mkwawa sio Mkwawa Queens wale bwana walitoka sare na sisi watu watafute tena hata mechi ya kirafiki wale. Tuwaletee chuma hichi. Wale nao watakuwa motivated kwamba sasa ligi ya wanawake imekuwa, wachezaji wakubwa wenye profile kubwa wanaingia kwenye ligi yetu, maana yake hata sponsors sasa wafungue fursa zije huku. Hii timu ya Yanga Princess bado haijapata sponsors wa kuweza kuhakikisha anaifadhili, tunaendelea kwenye michuano. Kwa hiyo tunafungua pia milango kwa sponsors wengine kujua mpira wa wanawake umeshakuwa mkubwa, mwamko ni mkubwa, na kitendo cha kuona nyie waandishi wengi mmefika, maana yake pia story yake inauza. Tunawakaribisha waje kuwekeza na huku ili kina dada wakiwa wanacheza basi mambo yawe mazuri.